Naam, hali gani mtazamaji wa TBC1, karibu kwenye Wekeza Tanzania. Mimi ni Vumilia Mwasha kuletea Wekeza Tanzania, kipindi kinachodhaminiwa na benki yako ya kizalendo, nayo ni benki ya Azania Bank inayotupa fursa ya kutembea maeneo mbalimbali kwa ajili ya kuona uwekezaji unaofanyika hapa nchini. Ujue nini kwenye Wekeza Tanzania hii leo, tupo shambani. Karibu wilaya ya Mbozi mkoani Songwe, mkoa ambao unakuja juu kiuchumi hivi sasa hapa nchini. Na hapa nilipo nipo ndani ya shamba la kahawa. Hii tunaita ni Black Gold. Ni mmojawapo ya zao la biashara tulilonalo hapa nchini ambalo linaingiza fedha za kigeni. Lengo la Wekeza Tanzania hii leo ni kuja kuangazia hili zao kwa hivi sasa linaendeleje, na je, vipi kwa upande wa malighafi hii kwenye uzalishaji wa bidhaa za kahawa. Mtazamaji, katika mkoa huu wa Songwe wilaya ya Mbozi, nikapata taarifa kwamba kuna kiwanda kinakuja cha Majinja Coffee Curing Limited. Ndio tunataka twende tukaone kiwanda hicho ambacho kinakuja kwa kiasi gani sasa kinakuja kuongeza thamani kwenye zao la kahawa kwa upande wa wakulima wa kahawa wilayani Mbozi. Na ndio lengo la Wekeza Tanzania kuonesha fursa mbalimbali hasa katika maeneo ya vijijini huku. Tuambatane pamoja kwenye Wekeza Tanzania hii leo kutoka mkoani Songwe. Na mtazamaji wa Wekeza Tanzania, tumetoka shambani, tumejionea mashamba, lakini ile ni malighafi, na hapa hivi ni vichanja ambavyo huwa vinatumika kwa ajili ya kuandaa kahawa ikauke, ichambuliwe na mambo kama haya. Na hapa sasa ndio tunapokutana na kiwanda kinachokuja na ambacho kinatarajiwa kuanza uzalishaji hivi karibuni, kiwanda cha Majinja Coffee Curing Limited cha mkoani Songwe. Tutazungumza na mwekezaji na pia tutazungumza na wataalamu tuweze kufahamu kwa uzuri, ili ukiwa popote pale ulipo mtazamaji wa TBC1 ufahamu yanayoendelea site. Karibu nikukaribishe Songwe. Mkoa wa Songwe ni miongoni mwa mkoa muhimu nchini Tanzania kwa sababu ni miongoni mwa lango kubwa la kuelekea Jumuiya ya Maendeleo Kusini mwa Afrika kwa maana ya nchi za SADC. Lakini pia mkoani Songwe hapo unapata mazao makuu muhimu. Kuna zao la kahawa, kuna mahindi, wanalima sana maharage, lakini swala zima la maparachichi ambao Tanzania tumepata soko kubwa sana nje ya nchi. Sasa hebu tuangazie fursa zote hizi, kipi ambacho wazalendo wanawekeza. Nikiwa mkoani Songwe hii leo nimekutana na mwekezaji mzalendo ambaye ni Alinanuswe Kabungo. Tumemzoea sana kwa almaarufu kwa jina la Mzee Majinja. Yeye amewekeza katika viwanda mbalimbali, lakini akiwa hapa wilayani Mbozi mkoani Songwe amekuja na kiwanda cha kahawa ambacho kitaitwa Majinja Coffee Curing Limited. Hebu tuangazie uwekezaji huu. Mzee Majinja, habari za Songwe?
Salama kabisa, karibu sana dada Vumilia Mwasha, na kukaribisha sana mkoa wa Songwe. Karibu sana.
Asante.
Karibu sana TBC.
Nashukuru sana. Hivi Mzee Majinja, tunaanza kuwekeza kabla hatujastaafu au baada ya kustaafu?
Mimi nafikiri litakuwa ni jambo la busara na la heri tunawekeza hata kama bado tuko kazini, kwa sababu sheria za nchi na kanuni zinaruhusu, sio vibaya mtu kuwekeza hata kama bado ni mtumishi wa umma. Linakuwa ni jambo jema kwa sababu tunajenga nchi yetu na sisi tunakuwa ni miongoni mwa watu ambao tunashiriki katika kujenga uchumi wa nchi yetu.
Mzee Majinja, nimefuatilia profaili yako, una takribani miaka 40 Dar es Salaam. Nikija nilipokukuta huku kijijini ndani ndani, umeamua kuja kuwekeza kama hivi, nimeshangaa kidogo. Je, huku kijijini ndio kwenyewe kwenye mali?
Ni kweli kabisa, kijijini nafikiri ndio sehemu sahihi ya sisi wa Tanzania tuje huku, kwa sababu kijijini kunapatikana vitu vingi.
Vya kilimo. Sasa kwa sababu inapatikana huku, ni nani anayelima? Lazima tuweze kujua anayelima ni nani. Mimi nimekuja huku baada ya kustaafu, nimeona kwanza nije nijifunze watu wanafanya nini, lakini baada ya hapo na mimi nishiriki katika shughuli za kiuchumi ili tuweze kubadilisha jamii, nchi pamoja na watu wanaotuzunguka.
Mzee Majinja, najua umewekeza kwenye sekta nyingine ikiwemo sekta za usafiri.
Ni sahihi kabisa kwamba kweli ninaona nguvu zangu kabla sijatoka duniani niweke alama katika shughuli za kilimo. Nimekuwa kweli nafanya shughuli nyingi za usafirishaji. Tumekuwa na kampuni ya Majinja Logistics kwa ajili ya usafirishaji, usafiri wa abiria na mizigo ndani ya nchi na nje ya nchi. Lakini saizi nimeona ni vizuri nifanye kitu cha tofauti ambacho naamini kabisa nikikifanya hiki kitakuja kuleta kitu kingine. Saizi maono yangu makubwa ni kujikita katika uzalishaji wa kahawa na vile vile na kuzalisha mazao ya alizeti ambayo naamini yana mchango mkubwa katika uchumi wa nchi. Lakini ukiangalia hata kwa ujumla kwa masoko ya nje, kahawa inalipa. Ukienda Kenya, kwa ndugu zetu Kenya hapa, kahawa wanalipa kilo moja mpaka shilingi 11,000. Ukiangalia kwa kulinganisha tu, kahawa inalipa na ina hela nyingi. Ni swala tu la Watanzania sasa tujikite kuzalisha kahawa kwa wingi na kwa kutumia mbegu za kisasa ambazo zitakuwa na uzalishaji mkubwa.
Sawa sawa. Mzee Majinja, kiwanda hiki kinatarajiwa kuanza uzalishaji lini na tutarajie kitazalisha kwa ukubwa upi?
Tumejipanga kwamba kiwanda kizalishe mwaka huu 2022, hata kwa kwanza tu, lakini uwezo wa kahawa au uwezo wa kiwanda hiki ni tani 72 kwa siku kufanya coffee curing. Ukiangalia uwezo wa kiwanda ni mkubwa na uwezo wa malighafi ni mdogo. Sasa hii inatupa sasa fursa ya sisi sasa wakazi wa Mbozi na maeneo yanayotuzunguka kuhamasisha watu walime kahawa nyingi, kwa sababu sasa wamepata ukombozi wa kupeleka kahawa yao, ambayo naamini kabisa tukifanya hivi bei zitakuwa ni nzuri na watapata hela ya kutosha. Kwa hiyo kahawa tutaanza kuzalisha mwaka huu, Mungu akitupa uzima tutaanza kuzalisha mwaka huu. Rai kwa Watanzania, kwanza tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan na Chama cha Mapinduzi kwa kuja na sera nzuri sana ya kusema Watanzania tushiriki katika shughuli za uchumi, ni kitu kizuri. Ningeomba Tanzania tuchangamkie fursa hii, tusiache wageni ndio waje wafanye kazi hizi, wakati sisi wenyewe Mungu ametupa nguvu, macho na uwezo.
Sawa sawa. Na mtazamaji wa Wekeza Tanzania, tumeshaongea na mwekezaji, lakini hebu sasa nikutembeze kwenye kiwanda chote hiki, mtazamaji wa TBC1, ili uweze kujionea mwenyewe, na nitakuwa na mtaalamu. Wakati huo tupate maneno kutoka kwa mdhamini ambaye ni Azania Bank anayewawezesha wazalendo kama Mzee Majinja kwa kuwapa mikopo kwa ajili ya kuanzisha na kuwekeza kwenye viwanda kama hivi. Hii ni TBC1, hii ni Wekeza Tanzania. Tuko Songwe, Mbozi.
Tanzania baada ya maneno kutoka Azania Bank, benki ya kizalendo inayowawezesha wawekezaji kuwekeza kama Majinja Coffee Curing Limited. Bado tupo tunaendelea kutembeza katika kiwanda hiki cha kahawa uweze kufahamu kwa uzuri uwekezaji ambao unaendelea. Sasa ni wakati wa kuongea na mtaalamu. Habari za wakati huu mhandisi?
Salama kabisa ndugu mtangazaji.
Wakati nakuulizia bwana, sifa mojawapo niliyopewa ni kwamba viwanda pia unaunda we mwenyewe, ni kweli?
Ni kweli, ni kweli. Baadhi ya mashine tunaunda sio wenyewe hapa hapa.
Kwa hiyo ni vichache ambavyo mmeagiza kutoka nje?
Ni vichache ambavyo tunaagiza kutoka nje, lakini vingine tunatengeneza hapa hapa.
Unatengenezeje?
Tunatengeneza tu kama kawaida kwa kutumia mashine hapa ndani na tunafanya fabrication, tunaunda mashine kulingana na mashine tunayotaka wenyewe. Baada ya hapo tunafanya designing, tukisha design tunawapa vijana, naweka mchoro, tunaunda mashine, kwa hiyo inafanya kazi kama mashine ambazo zimetoka nje ya nchi.
Tumeshafika kwenye kiwanda chako hapa, tunaanzia wapi?
Hapa hatua ya kwanza tunaanzia sehemu ambayo inaitwa CPU, ambayo yenyewe kazi yake ni kupokea kahawa kutoka shambani, ile ambayo imechumwa imeiva, inakuja hapa kwa ajili ya kuanza uboreshaji wa kahawa. Eneo la CPU ni eneo ambalo linahusika na ukoboaji wa kahawa, kutoa ganda la nje lile jekundu. Kahawa ikishaiva inakuwa nyekundu, ikishakuwa nyekundu inachumwa kutoka mkulima, inakuja hapa CPU kwa ajili ya kuanza utaratibu wa kuanza kuiboresha. Na hiki ni kiwanda kidogo ambacho kwa kitaalamu kinaitwa wet processing area, ambapo hapa tunazalisha kahawa, tunakoboa kahawa kutoa ganda lile jekundu la nje na tunaivundika na kuichambua vizuri, kuitenganisha katika madaraja mbalimbali. Baada ya hapo inakwenda kuanikwa.
Sawa sawa. Kwa hiyo kama hivi ndo inapimwa kwanza kama mtaalamu anafanya.
Hapa ndo kahawa imetoka shambani inapimwa ili ajue ni kilo ngapi zimekuja kutoka shambani ili aweze kupata kitu kinaitwa uwiano, kwa sababu kahawa ya maganda inapokuwa imechumwa inakuwa na uso tofauti, ikikauka inakuwa na uso tofauti. Kwa hiyo lazima ajue kama amepata kilo ngapi za kahawa ya maganda ili afanye aweze kuwa na tathmini kwamba kahawa itakapokuwa imekauka itakuwa na kilo ngapi, ambapo uwiano wake huwa unakuwa ni kilo 5 kwa kilo 1 baada ya kuwa kahawa imekauka.
Sawa sawa. Baada ya hapa tunaelekea wapi?
Baada ya hapa sasa tunaelekea kwenye mashine inayohusika na ukoboaji wa kahawa. Hii ndio mashine ya kukoboa kahawa ya maganda ile iliyotoka shambani. Hii mashine imetengenezwa nchini Brazil. Hii kwa faida tu ya wakulima, hizi mashine ziko za aina nyingi. Hapa Tanzania tunazo kama aina 5 ya hizi mashine. Hii mashine inaitwa Penalens, imetengenezwa na Brazil. Kuna mashine nyingine inaitwa Penagos. Kuna mashine nyingine inaitwa Drum Papa. Kuna nyingine inaitengenezwa Kenya, inaitwa AgriChain.
Na hapa Tanzania?
Na hapa Tanzania bado hatujaanza kuzalisha hizi mashine, bado wanazalisha watu wa asili, lakini wanazalisha ambazo ni Drum Papa, ambazo hizo ndio watu wengine wanazitumia. Lakini kwa hapa Majinja tunatumia hii ya Penalens.
Na sasa naona kama ndogo sana hivi. Hebu tuambie gharama yake na uwezo wake wa kukoboa kahawa sasa kutoa lile ganda.
Hii mashine inaweza kukoboa tani 6 kwa saa.
Tani kwa saa, kwa siku?
Kwa saa tani 6, kwa saa moja inakoboa tani 6. Kwa hiyo tani moja inakoboa kwa muda wa dakika 15. Ina uwezo mkubwa sana. Na hii ni inaitwa ni wet processing. Maana yake inatumia maji mengi sana.
Kwa mfano kama hii ni shilingi ngapi? Unapenda pia wanaotaka kuwekeza waanze kufahamu mambo kama haya.
Hii mashine sisi tununua kwa shilingi milioni 25 kutoka Brazil mpaka imefungwa hapa. Imegharimu shilingi milioni 25. Lakini ziko mashine za aina mbalimbali. Ziko zingine zinafika mpaka milioni 50, kama moja inaitwa John Gordon inafika milioni 50, ziko zingine milioni 7, ziko zingine mpaka milioni 3. Kwa hiyo mkulima anakuwa na uchaguzi mbalimbali wa bei. Hii mashine ikishakoboa kahawa inaweza kutenganisha maganda na kwenda peke yake, na kahawa inakwenda kahawa ile kubwa inakwenda peke yake. Maganda kama unavyoona hapa yatapita kwenye mfereji yanakwenda njia yake. Na huu mfereji mwingine mdogo huu ni kwa ajili ya kahawa ile ambayo ni madaraja ya chini. Kwa hiyo kahawa ikitoka hapa inakwenda kwenye matenki ambayo nafikiri utaenda kuyaona sasa tukifika pale kidogo. Utaona hatua inayoendelea kwenye matenki kule.
Kwa hiyo kwenyewe ndio kama hapa kama mabwawa fulani hivi. Yanafanana kama mabwawa ya samaki fulani.
Hapa haya ni matenki kwa ajili ya kuvundikia kahawa. Kama unavyoona tuna matenki mapatano matano. Kwa hiyo kahawa ikishatoka kule inakuja humu inavundikwa kwa lengo la kuweza kutoa ule utomvu. Ikishavunda kwa muda wa masaa 72 ambayo ni siku 3 au mpaka siku 4, basi kahawa kutoka hapa inaoshwa. Ikishaoshwa inakuwa tayari kwa ajili ya kwenda kuanika kwenye vichanja. Ikishaanikwa kwenye vichanja kwa muda wa siku 7 itaanuliwa Kwa hiyo kwenye magunia hapo inakuwa tayari kwa ajili ya kwenda kwenye kiwanda kwa ajili ya ukoboaji, kutoa ganda la nje.
Sawa. Kwa hiyo wale wanaochambua pale ni kahawa iliyotoka kuvundika.
Wale wanaochambua pale ni kahawa kutoka kuvundikwa hapa. Ikishavundikwa hapa inaoshwa vizuri, ndipo inakwenda kwenye vichanja kwa ajili ya uanikaji.
Na huku mnajenga vingine kwa maana ya uzalishaji unaongezeka.
Huku tumejenga vingine kwa maana uzalishaji unaonekana unaongezeka. Ukiongezeka uzalishaji, tumeona tuwe tayari na matanki ya akiba ili sio tukazidiwa na mzigo. Mfereji unaoona ni mfereji wa mita kama 50. Hili eneo ni kwa ajili ya kahawa imeshakwisha vunda kwenye matenki. Kwa hiyo kahawa inakuja kwenye mfereji kwa ajili ya kusafishwa na kupangiwa madaraja au kufanyiwa grading.
Sawa sawa. Na mtazamaji, ndio maana alisitaka kuonyesha yote haya kwa sababu mwekezaji huyu yeye miongoni mwa soko lake kubwa ni soko la kimataifa. Ndio maana tunataka kuona pia hiki kiwanda ni cha kimataifa kwa kiasi gani. Kwa hiyo tukishatoka hapa.
Tukitoka hapa kahawa tutaenda kuangalia vichanja, kila grade ipo kwenye kichanja chake. Hili ndio lile daraja la kahawa nyepesi kabisa ambalo linapita juu. Kwa hiyo kina mama wanachambua wanakuja kuanika peke yake hapa.
Sawa, ehe, baada ya hapa.
Baada ya hapa tunapata daraja la pili ambalo hii ukiangalia ni kahawa nzuri, lakini hii ni daraja la pili kwa maana hii ina uzito kidogo mwepesi kuliko ile daraja la kwanza.
Lakini madaraja yote yanazalisha kahawa.
Madaraja yote matatu yanazalisha kahawa, lakini kahawa hii inakuwa na ubora tofauti. Mwisho wa siku inaenda kule kiwandani, hii kahawa huwa inapangwa kwa mwonjo. Madaraja yale mengine ya chini yana mwonjo tofauti na madaraja haya ya la pili na la kwanza huwa yanakuwa na yeye na mwonjo tofauti.
Kwa hiyo engineer, hii sasa.
Ndugu mtangazaji, hii ni kahawa kama unavyoona hapa, hii ndio ya daraja la kwanza. Katika madaraja matatu, hii ndio daraja la kwanza. Hii ndio wanasema ni premium. Ni kahawa nzuri na ni bora kabisa.
Hii ndio ambayo kwa ajili ya kusafirisha kwenda nje.
Hii ndio kwa ajili zote zinasafishwa kwenda nje, lakini zinasafishwa kwa madaraja tofauti kulingana na matakwa ya wateja. Huwezi kuchanganya hizi kahawa pamoja, huwa zina tabia ya kuharibiana ubora. Kwa kila moja inauzwa katika ubora wake. Lakini zote zinauzwa soko la nje. Na zote pia zinauzwa katika soko la ndani. Lakini hii ndio daraja la kwanza ambalo linampatia mkulima kipato kizuri zaidi.
Baada ya hapo ndo tunaenda kiwandani.
Baada ya hapo tunaelekea hii kahawa itachukua kuelekea kiwandani.
Sawa.
Ambapo pale tunaenda kufanya process ya kutoa ganda la nje au curing process.
Sawa. Na mtazamaji wa Wekeza Tanzania, tunaendelea kupitisha hatua moja baada ya nyingine ili uweze kushuhudia mwenyewe uwekezaji huu pamoja na hatua zake zinavyoenda. Ndio lengo la Wekeza Tanzania, ili wakati mwingine tuweze kujifunza yanayoendelea viwandani. Baada ya kushuhudia yote haya, sasa tuende kwenye kiwanda chenyewe tukashuhudie hicho kiwanda. Kwa hiyo engineer, sasa hiki ndio kiwanda chenyewe.
Ndugu mtangazaji, hiki ndio kiwanda chenyewe kwa ajili ya kukoboa kahawa kavu ambayo imetoka kwenye vichanja. Inaletwa hapa kiwandani kwa ajili ya kukobolewa. Hapa tunapitia hatua kama tano za ukoboaji wa kahawa. Hatua ya kwanza ya ukoboaji. Na hatua hiyo na tunachukua kahawa kutoka kwa watu tumeipanga, tunaleta kwenye hopa kwa ajili ya kwanza hatua za ukoboaji. Kwa hiyo ndio hatua ya kwanza kabisa. Hii hapa hatua inaitwa ni hopa au inaitwa metallic hopper. Kahawa ikishachukuliwa kule vile inamwagwa hapa. Ikishamwagwa hapa, kama unavyoona itatembea kahawa, itakuja kwenye hii mashine. Hii mashine inaitwa bucket elevator au ni mkanda wenye vikombe. Na tuna vikombe vingi ambavyo tunasafisha kahawa kuleta kwenye hii mashine.
Hizi mashine mmeagiza au ni wewe unatengeneza nje?
Hizi mashine baadhi tunaagiza na baadhi tunatengeneza hapa. Lakini kwa hizi hatua tuliyopo hizi tumeagiza kutoka China. Zile ambazo tunatengeneza nitakuonyesha ziko mbele.
Okay.
Kwa hiyo kahawa kutoka hapa sasa inapita na hii bucket elevator inakuja kuingia kwenye kahawa kwenye mashine. Hii mashine inaitwa pre-cleaner au usafishaji wa awali.
Sawa sawa. Baada ya usafishaji wa awali kinachoendelea?
Baada ya usafishaji wa awali, kahawa ikishasafishwa hapa itakuja tena itapanda kwenye hii mashine tena. Hii nayo pia nayo ni bucket elevator namba 2. Ikishapanda kutoka hapa inakuja kwenye hii mashine ya usafishaji. Pia huu ni usafishaji, unaendelea kusafisha kahawa. Lakini hapa nasafisha vitu tofauti tofauti na pale. Hapa natoa vitu kama mawe, maharage na vitu vyenye asili ya chuma.
Mtazamaji wewe ambao unataka kuwekeza kwenye masuala ya kahawa na kupitisha kwenye mashine moja baada ya nyingine, na naulizia zinapatikana wapi ili iwe rahisi kwako wewe kununua. Ehe, baada ya hii,
Baada ya kahawa kuwa imeshatolewa uchafu wote, sasa kahawa ni safi, haiwezi kuwa hatarishi tena kwenye kahawa, kwa maana kwamba itakuwa haijabeba vile vitu ambavyo vinaweza kuharibu mashine. Kahawa kutoka hapa inaenda kwenye kinu kwa ajili ya ukoboaji.
Kote huko kunakopita ni kahawa hii ambayo tunakuja kunywa.
Ni kahawa hii ambayo tunakuja kunywa.
Sawa, swali lingine nataka kuuliza katika majaribio yenu, mbona naona kahawa nyeupe? Mimi tumezoea tunakunywa ile kahawa nyeusi.
Aha, ile kahawa nyeusi ni baada ya kuwa umepeleka sehemu kiwanda kingine ambacho hivyo ni viwanda vya vinaitwa roasting au ukangaji wa kahawa. Ni tofauti na kiwanda hiki. Hiki kiwanda kinaishia kwenye kutoa ganda la pili la kahawa.
Ukiachana ile la kwanza ile jekundu, hii kinatoa ganda la pili. Baada ya hapo ndo wateja wale wananunua kwa ajili ya kwenda kufanya roasting au kwa ajili ya kwenda kukaanga. Kwa hiyo kahawa ukishaikaanga huwa inabadilika rangi kutoka rangi ya silver au ya kaki kwenda rangi nyeusi. Ndio maana unaona ile kahawa inayokunywa au ile instant coffee inakuwa na rangi nyeusi, lakini ni baada ya kuwa imekaangwa. Hii ni hatua ya mwisho ya kufanya grading. Lakini hapa tuna grade kahawa kulingana na uzito. Lakini pale tuna grade kulingana na ukubwa wa kahawa. Hii mashine baada ya hapo, hii mashine kwa ajili ya packing. Maana yake huwa tuna pack kwenye magunia. Magunia ya kilo 50 50. Kwa sababu kahawa hiyo huwa inakuwa na tabia kuwa na moja tofauti kulingana na mazingira tofauti tofauti. Unakuta nyingine ambayo iko milimani labda ina tofauti na ambayo iko kwenye lowland. Kwa hiyo zile ladha zinakuwa ziko tofauti, labda kahawa ya Tukuyu haiwezi kuwa ladha sawa sana na kahawa ya Songwe kulingana na nature ya udongo wa aina tofauti sehemu mbalimbali.
Sawa sawa. Na mtazamaji wa Wekeza Tanzania, huyo ni mhandisi, mtaalamu wa masuala ya viwanda ambaye alikuwa anatueleza hatua moja baada ya nyingine, na ndio lengo la Wekeza Tanzania, ili wewe uweze kufahamu. Tunavyosema kwamba kuna Majinja Coffee Curing Limited inakuja mkoani Songwe, kwamba wewe mkulima una sehemu sasa ya kupeleka malighafi yako, tuone uhalisia wa uwekezaji wenyewe. Azania Bank, mdhamini wa Wekeza Tanzania, kama ambavyo anatupeleka site, vile vile yeye akishatoa mtaji kwa wawekezaji hawa hasalii ofisini, naye anatembelea maeneo hayo ya uwekezaji. Ni naye Samson Mahimbi, meneja wa Azania tawi la Mbeya, ambaye sasa atatujuza kwa undani. Mahimbi, wakati tunakuja huku Mbozi tunaingia tunaona kijijini ndani kwa ndani, hivi mnazitambueje hizi fursa na kuwapa wazao mikopo kwa ajili ya kufanya uwekezaji mkubwa kama huu?
Kuhusu kutambua fursa, kimsingi lazima tuje kutembelea wateja. Muda mwingi tunautumia kutoka kuliko kukaa ndani, lakini pia wateja wenyewe pia wanatutafuta kwa sababu wamekuwa na imani kubwa, sio imani ndogo, imani kubwa sana na Benki ya Azania, ukizingatia ya kwamba Benki ya Azania ni benki ya Kitanzania, ni benki ya wazalendo kabisa, ni benki ambayo inayomilikiwa na mifuko ya hifadhi ya jamii, yaani ni benki inayomilikiwa na taasisi za serikali kwa zaidi ya 99%. Kwa wateja wengi sana wamekuwa na imani kubwa kubwa sana na Benki ya Azania. Kwa hiyo wengi pia wanatutafuta. Sisi tunatoka tunatafuta wateja, lakini pia na wateja wenyewe wanatutafuta, na kikubwa zaidi wanatutafuta baada ya kujua kwamba Benki ya Azania ina mikopo maalumu kwa ajili ya viwanda, mikopo ya viwanda. Sasa hicho kimepelekea kwamba wawekezaji wengi wanaotaka kuweza kuwekeza kwenye viwanda na waliokwisha kuweza kuwekeza kwenye kiwanda, imepelekea waweze kuja kuitafuta Benki ya Azania na kuweza kufanya nao kazi.
Lakini pia tunaona mnawatembelea mara kwa mara. Mnapowatembelea mara kwa mara, mnawapa nini?
Kimsingi jambo kubwa tukishatoa mikopo ya uwekezaji kama hii lazima tuweze kuja ili tuweze kuona kwamba fedha zimetumika kama ilivyokusudiwa, yaani fedha hazijawa diverted. Kwa hiyo ni wajibu wetu kuweza kuja kuweza kukagua maendeleo yakoje ya ujenzi, kama mkopo umetolewa kwa ajili ya ujenzi, kama endapo mkopo umetolewa kwa ajili ya kuweza kununua machines, basi tuweze kukagua kama kweli hizo mashine zimefanyejwe, zimenunuliwa na zimeweza kufungwa. Kwa hiyo ni wajibu wetu kuweza kufanya hivyo.
Sawa sawa. Wewe ambaye ni mzalendo, wewe ambaye una wazo la kuwekeza kwenye kiwanda, tafuta Azania Bank. Ina matawi mengi sana hapa nchini Tanzania na pia wana mawakala maeneo mbalimbali. Kwa hiyo watafute, wanakupa mkopo na wewe unaanzisha kiwanda, kuanzia kiwanda kidogo mpaka viwanda vikubwa hivi kama Majinja Coffee Curing Limited. Mtazamaji wa Wekeza Tanzania, nikiwa mkoani Songwe wilayani Mbozi, ni matumaini yangu kwamba umeelewa nini kinaendelea nchini mwetu hasa kwa upande wa uwekezaji. Kutoka mkoani Songwe, mtazamaji wa Wekeza Tanzania, ni kuambia asante sana na ni matumaini yangu umefaidika vilivyo hii leo. Nimshukuru sana mwongozaji wa kipindi cha Wekeza Tanzania Neligwa Mugittu. Nishukuru sana Benki ya Kizalendo ambayo iko sambamba na wawekezaji Azania Benki kwa kutuwezesha kukufahamisha nini kinachoendelea site. Mpaka wakati mwingine, endelea kutazama TBC1, ukweli na uhakika. Mimi ni Vumilia Mwasha, tukutane site, bado tuko site.
Wekeza Tanzania imeletwa kwako na Azania Bank.